Deputy President wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, aje pia aweze kuomboleza na familia na jamii. Karibu.
Thank you. Tafadhali tuketi. Familia ya marehemu Victor Okioma, tukianza na mke wake Ruth na watoto Lucy, Debra, Sylvia and Diana. Kanisa letu, gavana wetu wa Trans Nzoia Bwana Natembeya, gavana wa Bungoma Bwana Lusaka, seneta wetu na viongozi wale wote wamefika hapa, and the mourners who have come to give their last respects to our brother Victor Okioma. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kabla sijasema machache, tumepata janga kubwa sana leo kama taifa. Leo usiku wa manane, saa 9 usiku, kukatokea moto pale kwa shule moja pale Endarasha, Kieni, Nyeri. Watoto 17 wameaga dunia na wengine 14 wako katika hali mahututi. Nitakuwa nikitoka hapa naelekea huko kuwakilisha serikali, kuomboleza na pia kuangalia mipango ile inaendelea. Na kwa hivyo I would like to request all of us to stand up. We observe 1 minute silence in honor of those 17 children who have lost their lives. Thank you very much. Be seated. Mrs. Victor Okioma and your children, I've come here as a friend of the late Victor Okioma. Our friendship spans over 35 years. Victor Okioma was not just a good friend, but a colleague in the then provincial administration, and a great man, a humble man, an amiable man, a very happy man. And I came here because of friendship. Victor Okioma worked with us, and as it has been said, tulikuwa paramilitary pamoja for 3 months, and between him, myself, and Governor Lusaka, tukakuwa marafiki zaidi mpaka ile siku amekuja kuaga dunia. Na tulikuwa tunapendana. We used to share jokes. We used to discuss government. We used to discuss public service. And I want to salute the late Okioma for his distinguished service to the Republic of Kenya, kwa kujitolea kwake muhanga kuwatumikia Wakenya. Victor Okioma rose from a district officer all the way to be the secretary in charge of provincial administration. After I left the public service and ventured into business, I used to walk to his office in fourth floor Harambee House for a chat, and we remained friends for all the years. I want to salute Victor Okioma kwa ile kazi amefanya akiwa CEO wa NACADA ya kupigana na dawa za kulevya na pombe haramu. And I want to appeal to NACADA because I work closely with you kwa hiyo vita. Please uphold the legacy of the late Victor Okioma kwa kuendelea na hiyo vita. Tulikuwa tumeanza vizuri, lakini tumeanza kulegeza kidogo. I would like to ask to our administrators and security chiefs across the country working with NACADA and our office, let us fight drugs and illicit brew, and if nothing else, in the memory of this great man. Mimi ningetaka niseme, as the senior most now member of GAO, I want to salute officers of the National Government Administration.
For their service to this country. The national government administration is an important pillar of any government after change of government. Even when we came to power, most people in our government, from the president downwards, were a bit hesitant to embrace the national government administration because at a certain stage they felt they had been used in a negative way. And I did persuade the president that this is a good arm of government. They just need to be anchored properly na kupewa nafasi ya kufanyia watu wa Kenya kazi. And I did ask the president to allow us, and we worked with Osia here, atupatie nafasi to prove ourselves. Na tukapewa kazi of registration of farmers. And the national government administration registered 6 million farmers in less than 2 weeks at a cost of less than 300 million, whereas a consultant had asked the Ministry of Agriculture to pay them 12 billion to register 6 million farmers in 5 years. And then the president was persuaded, and he is now very happy with the national government administration. I want to ask all our officers, please live true to your calling. Kama huyu muungwana amelala hapa, tuwatumikie Wakenya, tuwafanyie kazi na tuwasikize. Na wale muko chini, kuanzia assistant chief kuja kwa chief, ACC, DCC, county commissioner, msiambie rais ama mimi ama serikali ile tunataka kusikia. Mtuambie ukweli vile raia wanasema. Hiyo ndio kazi yenu. Don't change when you do your intelligence report. Tell it as it is, because hiyo ndio mtasaidia serikali. So I want to say, as we escort the late Okioma, that we have lost a very dedicated public servant, and Mama and the children, we condole with you. We share your pain because we too have lost a great friend. And the issue that has been raised about Deborah, who is a physiotherapist, I'll make sure, as per the wishes of the late Okioma, amepata nafasi ya kazi within the next 1 month. Ndio tumheshimu huyu ndugu wetu. Mama and your children, you know I'm a great friend of your family. That friendship has not died because Okioma is no more. I'm a friend of your husband. I'm a friend of your father. If there is anything that you think I can do for you, please feel welcome. My home is your home. Na sisi hii family ya Ngao tunapendana sana. Juzi tulikuwa tunasindikisha Lawrence Rene hapa, another great friend of ours. See my former colleagues here, Wilson Wanyanga, Wilson Nyagwanga, Henry Obino, Frederick Shisia. These are all great men. Then Bwana Lusaka na Bwana Natembeya. Msikubali ile ujuzi tuko nayo ipotelee kwa kijiji. Sasa nyinyi mkiretire mrudi kwa kijiji, mtakuja kusumbua watu hapa kwa kijiji. Ile umaarufu muko naye na maarifa and experience, we need it for this country. Na mimi nataka kupongeza watu ya Trans Nzoia kwa kumchagua George Natembeya. Tangu akuwe governor hapa kuna mabadiliko hakuna. Na huyu Natembeya, he was mentored by the best, the late John Michuki. Hata huyu Lusaka alipitia kwa Michuki. Mimi nilipitia kwa Geoffrey Kariithi, wengine tulipitia kwa Kaguthi, wengine kwa Otwala. I want to ask administrators, don't allow that experience to get lost in the village. Kujeni kwa raia muulize kazi, kazi iko mingi. Viti zingine mingi iko wazi saa hii. Si ndio? Si wengine ni ya kwenda nyumbani.
Hao watawala wasikae tu. Let them come and seek offices and continue serving the public. Because the government invested a lot in training you. You learned a lot by working all over the country. At 60, you are still energetic. Bwana Shisia, usiende huko kukaa tu kwa kijiji huko Vihiga. Angalia, angalia mahali, ukiona kiti pahali mwenyewe hajakalia vizuri, we keti. Si iko namna hiyo? Hey, don't allow what you know to just go to waste. And the few public administrators wamepata nafasi ya uongozi, kazi inaonekana. So hata wewe Bwana Natembeya, nimeona unasukuma maneno sana hapa Western. Endelea sukuma. Iko makosa gani? Sukuma, panga panga maneno yako. Panga. You never know. Na usiambiwe na mtu ati iko experience inatakikana ya kuchaguliwa. Hii ya public service is more useful. Hii ya public service is more useful. Most of us who rose from a district officer all the way to where we are today, we have a lot of experience. So wacha kila mtu atafute nafasi pahali, akuje asaidiane na raia. And public administrators will make good leaders. Na wale wamepata nafasi wamefanya vizuri sana. Huyu Kenneth Lusaka alienda pale akakuwa governor one term. Along the way akasahau all politics is local. Akaanza kwenda kando na vile watu yake wanaenda, akatupwa nje. Kwenda akarekebisha, akarudi pahali watu wako, akarudishwa. I want to say all politics is local. Na vile unasema Bwana Natembeya, mimi niko hapo. You cannot unite the country when communities are divided, when regions are divided. You first put your region together, then you reach out to other regions, then we have one cohesive country. Lakini wewe naona uko na bahati, naonaga ukisema watu waungane hakuna mtu anakuingilia. Mimi nikisema tuungane kwetu, wanasema hii mtu ni mkabila. I don't understand the criteria because Natembeya si amesema watu waungane, watu ya Western. Sijasikia mtu anamuingilia ati ni ukabila. Lakini mimi kutoka mlima nikisema watu wa mlima waungane. Wow. Ukabila, kabila. Kwani iko sheria ngapi kwa hii Kenya? Iko sheria ya mlima na Wakenya wengine? Mnataka mlima iungane isiungane? Sasa wacha kila mtu aunganishe kwao. Then we all join together for one cohesive country. And CS Eugene, I have heard you. Don't worry, my brother. Kwa hii serikali hii mimi ndio mwenyewe niko ndani. Hata kukija kamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko huko ndani. I'm inside. Hii serikali si nilipigania? There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusonga hata inchi moja. Wale rais ameleta tumewakaribisha tufanye kazi pamoja for one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pale Riggy G ni chuma. Iko namna hiyo. So don't relax, there is no problem. So sisi tunataka Wakenya waungane. Wale wamekuja kutoka ODM tumewakaribisha. We have one united country, we work together. Because this is our country na tutasonga pamoja. But mimi nataka watu waungane across the country and we'll continue uniting our people. And there's nothing we can do about that because that is what all regions do. Lazima mketi pamoja ndio muonekane mnajua ni nini mnafanya. Nikimalizia, kwa sababu mimi nataka nikimbie huko Nyeri, niseme ya kwamba mambo ya pesa ya counties 400 billion tulikuwa tumepea nyinyi. Hii pesa ukweli lazima tuchukue pahali. Hakuna store ya serikali iko na pesa. Pesa tunachukua kwa kodi, tunapatia magovernors. Wakenya wamesema kwa kauli moja hawataki finance bill, tumekubali. Sasa hii pesa tutatoa wapi?
The money is not there. Siku itapatikana, mkuje nipatie nyinyi. Same day. Ikipatikana asubuhi, mkuje mchukue saa 8. As it is, we have a problem. Madeni chungu nzima. Mishahara ya walimu chungu nzima. So we have a problem. We'll work on it together. And we have agreed, the governors, as soon as things improve, we'll give you the money. So we just have to work together because this is our country. Mmelia mambo ya walimu MCA. Juzi tumeandika 56,000 teachers. Again, wale walikuwa wameandikwa interns, we are going to convert them kwa mambo ya JSS. Of course, the demand exceeds supply. We continue working on it until we get into a good position. Mimi niseme nikiwa hapa Trans Nzoia tunafurahia vile mumevuna mahindi kwa sababu mlipata ile bolea yetu ya subsidized fertilizer. I know muko na challenge ya dryers, ndio? So that is what we are addressing to make sure mtaweza kukausha mahindi ndio iweze kuwasaidia. Mambo ya usalama hapa Trans Nzoia imekuwa nzuri, and I want to thank the governor and the leadership kwa sababu Trans Nzoia is cosmopolitan and there is a lot of peace among the various communities. And vile Onyonka umesema, vile governor amesema, the fact that Okioma anapumzishwa hapa is a testimony that the Omogusii have accepted Trans Nzoia as their home. That is the way it should be. That is the way it should be. And we are very happy. So wale Wakisii wako hapa, Wakikuyu wako hapa, kila mtu wako hapa, hapa ndio kwenu. Na mtu asimwambie hapa si kwenu. Kama ile Wakikuyu wako hapa, kule kwetu mashamba iliisha. Hapa ndio kwenu. Mketi hapa na mkae na hii watu, muoane, muzaane na muendelee. Si iko namna hiyo? Kule hakuna mashamba hata kidogo. This is your home. And nobody should ever make you feel that you are a visitor. You are not. Hii ni Kenya. And this Trans Nzoia people are living well. Na mimi nataka watu wa njia ya kumaliza ukabila hapana kuongea kwa mikutano, ni kuoana na kuzaana. Kweli ama uongo? That is a practical way of dealing with ethnicity. Huyu aoe yule, wazae, walete rangi mpya, ichanganyiwe, itoe kitu mzuri. That is a way to deal with tribalism. So finally mimi ndio nimalizie niseme ya kwamba MCA umeniomba mambo ya barabara ati iwekwe lami hapa. Mimi mambo ya uongo unajua mimi sitaki. Sasa nikija hapa nikwambie nitajenga hiyo barabara ni uongo. Lazima niende kwanza niangalie kama pesa itapatikana, tutume mainjinia ndio nikujibu. Ama mnataka nimdanganye? Mimi hiyo maneno sitaki. I'm a truthful man. Unajua mimi naweza sema iwekwe ndio mnipigie makofi. Alafu nikija next time si mtanipigia nduru? I don't want. What we can do is electricity. Tumekubaliana na governor, hiyo tutafanya. Governor atoe pesa kiasi fulani, LEREC through national government through LEREC itoe kiasi fulani, tuunganishie nyinyi stima, hiyo tutafanya. Hiyo ya barabara tutaenda kuangalia. Tutajibu nyinyi next time. Lakini mkinisukuma nimdanganya, nitamdanganya. Ama mnataka kunisukuma nimdanganya itawekwa lami? Mimi sitaki. I don't want to do that. It's because it's good to be truthful and honest to the people of Kenya. Tuseme ile inawezekana, inawezekana. Ile haiwezekani, tunasema haiwezekani. Hiyo ndio njia ya kukaa, kwa sababu pia sisi ni Wakristo. Sababu tukiketi namna hiyo itakuwa njia nzuri sana. Kwa hivyo mimi nimeshukuru mambo ya kahawa, senator amesema tuko na pesa ya Cherry Fund iko hapa kahawa Trans Nzoia, madeni ya societies tuko na pesa ya kulipa, tutaendelea. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana na wale wote wamekuja kumsindikisha huyu ndugu wetu, we want to say thank you. Huyu ndugu wetu aende salama, Victor Okioma. Kama ni sisi tungeulizwa, tungekaa na wewe siku mingi, lakini Mungu ameamua na sisi hatuwezi muuliza Mwenyezi Mungu swali. Ile tabaki ni sisi kuheshimu familia yako na kuketi na familia yako na kusaidiana. Kwa hivyo wale wote wamekuja kumsindikisha our brother here, Victor G. Okioma, a great administrator, a distinguished public servant, a loving family man, a father figure, a man who loved everybody, a guy who was ever jovial. Tunasema uende salama.
Hao watu Lusaka amesema usalimie, wasalimie pia, nimesema the same. Sisi tumeshukuru sana kupata nafasi kuja na familia na kila mtu kumuaga huyu ndugu wetu ambaye ni kiongozi wa maana sana, ambaye tulimheshimu na tumemwenzi sana. Thank you very much. May God bless you and bless you abundantly. Asanteni.